Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, kama ambavyo unaona hawa ambao wapo mbele hapo ni bodaboda wa Makumbusho, na kikubwa zaidi wanaofunga mwaka katika namna ya utofauti. Kuna wengine wanaofunga mwaka wakiwa majumbani, wengine kwenye harakati zao, lakini kitu ambacho kipo hapa ni kwamba wamepata ofa ya kujaziwa mafuta kwa ajili ya kuangalia mambo yanakuaje. So hapa ni Makumbusho, na kama ambavyo unaona hao ni baadhi yao ambao wapo hapa. Baada ya kutoka hapa tunaelekea Sheli kwa ajili ya kuangalia utaratibu ambao utawafanya wao wafurahie kwenye kufunga mwaka. Mshikaji anaitwa Mr. Shitcoin amejitolea kwa ajili ya kugawana kile kidogo ambacho amekipata pamoja na bodaboda wa Makumbusho. So kama ambavyo unaona hawa ni baadhi tu, lakini wapo wengi zaidi ya hawa. Kila mtu anafunga mwaka katika namna yake. Tunajua kabisa hii ni siku ya mwisho kuelekea mwaka 2024 tukiwa tunaupokea mwaka 2025. So bodaboda wa Makumbusho bwana amepata bahati ya kujaziwa mafuta na mtaalamu ambaye anafahamika kama Mr. Shitcoin. Hii ni kurudisha katika jamii kulingana na kile kidogo ambacho amekipata katika mwaka 2024. So katika kuhakikisha pia jamii inahusika kwa namna moja ama nyingine kugawia kile ambacho amekipata, ameamua kula na watu wa karibu au hawa jamaa ambao wanafahamika kama bodaboda. So bodaboda ya Makumbusho bwana wamepata bahati hapa kwa ajili ya kwenda kujaziwa mafuta. Mafuta. Yaani ni mafuta fulani hivi ambao unaweza ukafungulia mwaka alafu ukafanya kazi zako kama kawa, kama kadawis na mambo mengine yakaendelea vizuri. Hii ni Manara TV, kama bado hujasubscribe, subscribe, lakini pia follow Instagram kama Manara TV underscore. Mimi ni Jan Jiz, man of the match, watoto wadogo wananiita baba. And of course Stanislaus Mapicha ndo mtu ambaye anafanya tunaonekana poa sana. Na sasa hivi tunaelekea Sheli bwana. Kwa wale wote ambao mnaendelea kufuatilia, kama mnavyoona msafara ndio huo hapo. Tunaelekea Sheli kwa ajili ya kuhakikisha hawa ndugu zetu wanaenda kupata kile ambacho wameahidiwa. Kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba ndugu zetu hawa wanaenda kupata haki yao au stahili yao ambao wameahidiwa. Wameahidiwa bwana kuwekewa mafuta. Kikubwa zaidi nikiwa tunaufunga mwaka 2024. Kama umepata kidogo basi hakikisha unakula na ndugu zako. Sa mwenetu huyu hapa ambaye anafahamika kama Mr. Shitcoin ameamua kula na washikaji hao ambao wanaitwa bodaboda. Tunajua ni watu kazi sana, kila sehemu ni watu ambao wanafanya harakati zao na mambo yanaenda. So ameamua kula nao bwana. Kama ambavyo unaona msafara ndio huu hapa, watu wanaenda kupata kile kidogo ambacho unakula na mwenzako bwana. Sio lazima kiwe kikubwa, lakini hata hicho kidogo ambacho umejaliwa basi unahakikisha unakula na mwenzako, alafu inakuwa poa sana. Watu wanasema kidogo ambacho unapata basi hakikisha unagawana na ndugu zako ambao unaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine itakuwa ni jambo zuri wewe kushare nao chochote kile ambacho unaona inafaa. So hawa hapa ni bodaboda kama ambavyo unawaona hapa, wamekuja kwa ajili ya kupewa nafasi ya kujaza mafuta hapa na mtaalamu ambaye anafahamika kama Mr. Shitcoin. So mshikaji ameona kwamba isiwe kesi bwana, ahakikishe kwamba kile ambacho amekipata kidogo anagawana na wenzake, na kama ambavyo unaona hawa ni bodaboda wapo Sheli hapo kwa ajili ya kupata mafuta. Brother, mambo vipi?
Safi safi boss.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Bwana, kwanza hongera sana kwa hichi ambacho unakifanya hapa. Unajisikiaje?
Tena mimi na furaha sana kujisikia naweza kujumuika na wenzangu na kuwafanya wenzangu wafurahi tumalize mwaka pamoja. So ni kitu ambacho mimi kinanipa furaha sana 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 sana.
Okay. Ni kitu gani ambacho labda umeona bodaboda anafaa kumaliza nao mwaka katika nafasi hii kuwajazia mafuta kama hivi, na wakati kuna watu wengine tofauti mtaani?
Yes. Kitu ambacho kimenivutia kwa bodaboda, bodaboda ni watu ambao ni wa thamani sana katika jamii. Bodaboda ni watu ambao ukiwa na haraka wenyewe ndio wanaweza wakakuwaisha sehemu fulani. Na bodaboda ni watu ambao ni watafutaji, ni wapambanaji, wanapitia changamoto tofauti tofauti katika utafutaji wao. Wote tunafahamu. Bodaboda anaweza akatoka hapa akakupeleka sehemu yoyote, hajui anakupeleka wapi. Hizo ni changamoto ambazo wanapitia. Sasa kwa kuwa na mimi nimewahi kupitia changamoto kama hizo, leo nimeguswa kumaliza mwaka nikasema acha nikahakikishe chochote nilichoguswa nacho naweza nikawasaidia bodaboda wenzangu na wenyewe siku moja waseme kwamba nimekutana na mtu amenifanya mwaka wangu nimeumaliza vizuri. So nina furaha sana kuhakikisha nimelifanya hilo na kuwafanya wenzangu wamepata tabasamu kupitia mimi.
Okay. Labda pia waambie watu wengine katika jamii ambao wanatamani kufanya kama hiki ambacho umekifanya wewe.
Kitu ambacho nawaambia ni kwamba ukiwa chochote ukikipata, haijalishi kama umefikia stage kubwa au stage ndogo, usisahau kuwasaidia watu ambao wapo chini, kwa sababu kama Mungu amekubariki umefikia sehemu fulani, lengo ni kuhakikisha na walioko chini unawainua wanafikia sehemu fulani. Kwa hiyo tusisahau kwenye jamii kuna watu wengi wanahitaji kusaidiwa, kuna yatima, kuna wajane, kuna watu kama wana wapambanaji. Tusisahau kuwasaidia na wenyewe wanahitaji kupata support ili wafikie level ambayo ni nzuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Bwana bodaboda. Bodaboda 2024 tumemaliza salama, tunaelekea 2025. Bodaboda nguvu moja.
Shitcoin! Can change your life. Shitcoin! Can change your life.
Wish you more. Happy New Year.
Yeah, bana hilo ni vibe kutoka kwa mwanetu hapo bana anajiita Shitcoin. Kikubwa zaidi amekuja kutoa kidogo alichopata mwaka 2024, anashare na wenetu wa bodaboda, au sio? Stay tuned.